Mtazamaji bwana, kama kawaida, kama unavyoelewa kwamba moja kati ya vitu ambavyo vina make headline sasa hivi huko mitandaoni kutoka TikTok bwana ni kipindi cha PIPITIDA ambacho kinafahamika kwa jina la Dukuduku. Bwana, hiki kipindi bwana, PIPITIDA amekuja na ubunifu wa kipekee kabisa, amekuja na hii style ya kuruka live huko TikTok na kuwapatia watu nafasi kwa ajili ya kuelezea vitu ambavyo wao vinawakwaza kwa namna moja au nyingine. Kwa kifupi unaweza kusema kwamba yale madukuduku waliokuwa nayo aidha kuhusiana na wapenzi wao, ndugu, jamaa na marafiki au watu wao wa karibu. Kwa hivyo basi moja kwa moja ni kwamba PIPITIDA bwana ameamua afanye hicho kipindi huko TikTok na anarukaga live majira ya usiku sana. Sasa katika hiyo live, baada ya kumake headline na kuwa moja kati ya vipindi pendwa kabisa, na hizo stories za PIPITIDA kuruka live na baadhi ya watu kutoa madukuduku yao vimekuwa vikienda viral sana huko Instagram. Jambo hili bwana limepelekea mfanyabiashara maarufu kabisa Tanzania jijini Dar es Salaam. Huyu bwana anafahamika kwa jina la Niffer. Niffer bwana amepata na yeye pia fursa, ameamua na yeye pia aruke katika kipindi hicho cha dukuduku wakati PIPITIDA yuko live. Moja kwa moja bwana Niffer akaamua na yeye pia achukue nafasi hiyo kuruka katika kipindi hicho ku request, na of course PIPITIDA akampatia nafasi Niffer na yeye pia atoe dukuduku lake. Sasa alichokizungumza Niffer bwana, anakuambia kwamba amekuwa na dukuduku kwa wanaume ambao hawahudumii wanawake wao, alafu wakiachika wanaenda kutangaza huyo mwanamke ni malaya. Wanaume ambao hawahudumii wanawake wao, alafu baadaye wanaenda kujitamba kwa marafiki zao kwamba huyu ni girlfriend wake au ni mpenzi wake. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa dukuduku la Niffer. Amesema kwamba kama hudumii mpenzi mwanamke wako, basi jua tu kwamba sio wa kwako, na kaa kimya, acha kujisifia kwa watu au kumzungumzia vibaya. Msikilize hapa Niffer.
Haya, dukuduku langu unajua liko nje kidogo ya utaratibu, lakini wewe niruhusu, tusitaki kutaja jina la mtu, sawa eh?
Sawa.
Dukuduku langu liende kwa wanaume wote mnaodeti na wadada alafu hamuwapi hela, mbwa nyie. Una deti na mdada humhudumii, alafu huyo mdada anakuja anapata mwanaume mwingine, unaenda unaanza kujitangaza kwamba huyo mdada ni malaya, huyo mdada hajatulia, huyo mdada yuko nyoko nyoko. Jamani, umeamua kuwa na binti wa watu, muhudumie. Unataka avae magunia, poda apake majivu, hudumieni watoto wa watu, wapake skincare wapendeze, wavae nguo wapendeze. Alafu kama unajua wewe humhudumii binti wa watu, ni marufuku kuwaambia marafiki zako na watu wengine ni mwanamke wako, ni marufuku. Muache binti wa watu aendelee kuwa wazi na soko lake, atakayempata huko anayeweza kumhudumia amhudumie. Wewe huwezi kumhudumia, unapita kila sehemu, yule demu wangu, yule manzi wangu, manzi ya nyoko. Jamani, umhudumii mwanamke, marufuku kusema ni demu wako. Thank you very much. Na pipi nishushe. Haya, dukuduku.
Naam bwana, hicho ndicho alichokuja kukisema bibi Niffer. Na hapa bwana, page mbalimbali huko Instagram zimeclip hicho kipande na kimesambaa, kimeenda viral huko Instagram. Kwa mfano hapo bwana, kuna mdau ameandika kwamba bwana Niffer naye pia kaenda kutoa dukuduku kwa PIPITIDA. Alafu hapa chini bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na dukuduku hilo ambalo Niffer amelitoa. Na mdau hapa bwana amekuja ameandika kwamba bwana, kuhudumiwa kabla ya kuolewa ni kazi ya baba yako, sio ya mpenzi wako. Hebu acheni vijana wa watu watafute maisha, mbona mnatia aibu? Unataka uhudumiwe na mtu hujui kama atakuoa au ataishia pembeni. Unataka kula hela tu za wangapi? Huo ni utapeli kabisa. Naogopa kabisa huduma. Uolewe kabla hujapata huduma kwa, kabla hujaolewa pata huduma kwa babako. Niffer hapa naye pia amekuja kucomment, ameweka emoji za kucheka, kaandika dukuduku. Kwa mtu anasema bwana amekuja kumsema ALI Kamwe hadharani, au sio? Kwa hapa kuna wadau bwana wamehisi kwamba hiki alichokuja kukizungumza Niffer bwana ni kama vile alikuwa ameamua kuja kumpiga kijembe ALI Kamwe, kwa sababu kuna hizi taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa huko mitandaoni kwamba Niffer ana date na ALI Kamwe, yani inasemekana hivyo. Kwa hivyo basi sasa hili jambo bwana limepelekea moja kwa moja Niffer kuja kuzungumza hicho alichokisema, ambapo wadau wamehisi kwamba hiki bwana ni kijembe kwa ALI Kamwe, kwamba ALI Kamwe baada ya kuwa katika mahusiano na Niffer alikuwa amhudumii. Haya, mdau mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana Pipi mwenyewe pia ameshangaa Bwana, nimecheka sana leo Kiredio na Niffer kupanda, kumbe nao pia kumbe wadau wa hiki kipindi ni wengi. Inasemekana kwamba hata Kiredio naye pia alipanda katika kipindi cha dukuduku cha PIPITIDA. Haya, kuna mwingine anasema bwana, hatuna pesa, skin care ina bei ya kifurushi cha Azam, kwa hivyo basi hatuwezi kulipia au kumnunulia mtoto wa mtu skin care. Wadau wanakuambia kwamba skin care zenyewe hizo ni expensive, ni gharama. Kwa hiyo michongo ya kuwanunulia mademu skin care bwana ni kitu ambacho kwao kinawawia ugumu. Unaambiwa kwamba skin care bwana sio chini ya 30,000, ni hela ambayo unaweza ukalipia kifurushi ukaenjoy na familia. Haya, mdau mwingine anasema bwana, huyo mwanamke anatoa nini kwenye hayo mahusiano mpaka mtu uanze kujikugharamia kiasi hicho? Umeona bwana, hilo ni swali la msingi kabisa kwamba mahusiano bwana si ni kujitafutia majukumu. Yaani mahusiano sio kitu, yaani huwezi mwanaume ukajipa majukumu. Unaelewa? Yaani kwamba wewe mwenyewe huenda bwana bado kijana mdogo unajitafuta, alafu tena uanze kujitwisha majukumu ya kumhudumia mtoto wa mtu. Umeona bwana, mtoto wa mtu mwenyewe huwezi jua kwamba wewe peke yako ndo uko naye au ana wanaume wengine kibao. Umeona bwana? Na una uhakika kwamba huyo mtoto wa mtu mwenyewe ambaye unataka kuanza kumhudumia au anayetaka umhudumie kwamba ndo huyo ambaye atatulia umuoe, au naye pia ikifikia wakati ataamua aanze safari na mtu mwingine. Sasa inakuwaje bwana kijana, imekuwa kwamba ni obligation yako wewe kumhudumia mwanamke ambaye haujamuoa? Yaani imekuwaje jamii ya sasa hivi swala la mwanaume kumhudumia mchumba limekuwa ni wajibu? Ni kitu ambacho haki make sense ukifikiria kiundani kabisa. Lakini ndio hivyo bwana, wadada wenyewe wa mjini wanataka wahudumiwe. Kama umempenda mtoto wa mjini, wanakwambia wanataka umuhudumie. Na kama umuhudumii basi acha kumclaim kwamba ni wa kwako. Mambo hayo. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hilo ndo dukuduku la mwanadada Niffer kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikimkwaza, na wadau of course wamehisi kwamba hiki alichokizungumza Niffer bwana huenda ilikuwa inamlenga moja kwa moja ALI Kamwe, kwa sababu kumekuwa na hizo fununu kwamba Niffer na ALI Kamwe bwana wapo katika mahusiano. Sasa kitendo cha wao kuwa katika mahusiano alafu ghafla Niffer ameenda kutoa dukuduku kwenye kipindi cha PIPITIDA kwamba mwanaume anatakiwa umhudumie mwanamke na kama umhudumie acha kumclaim kwamba ni wa kwako. Moja kwa moja bwana, wadau wamehisi kwamba bwana hii inamuhusu ALI Kamwe. Kwa nini Niffer aseme haya baada ya kusema kwamba yeye na ALI Kamwe wapo kwenye mahusiano? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.